Okay, sanaa ambayo unaifanya mjomba imekufungulia milango mingi na watu kukuelewa kwamba mjomba ana kitu ambacho kuna busara nyingi zaidi. Hii imekusababisha wewe unapata deals nyingi kama project kama hizi, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa na chuki mnavyoona baadhi ya watu nyie mnapendelewa kidogo endorsement kama hizi, watu wanakuamini project kama hizi, kuna chuki, unazungumzeje?
Mjomba, huwezi kuzuia watu kusema, huwezi, kwa sababu watu ni wengi, tuko milioni 60. Huwezi kuzuia midomo ya watu 60 kuzungumza. Na ukifanya utafiti, watu wengi ambao wanazungumza vibaya ni watu ambao wananizunguka, watu ambao wananifahamu, watu ambao wananijua, wamefungua fake account kwa ajili tu ya kukutaka. Lakini sasa mimi ni mwandishi, mimi nacheza na maneno, yaani mimi shughuli yangu ni maneno. Kwa hiyo nikiona sentensi pale, najua hii sentensi inamaanisha au hii sentensi imetoka tu ya chuki. Kwa hiyo haiwezi kunipa shida, kwa sababu falsafa yangu mimi naishi kwa maneno. Maneno ni sehemu yangu ya maisha. Hata hizo nyimbo unazoona na rekodi ni maneno, na rekodi naweka kwenye CD. Kwa hiyo swala la watu kusema, hakuna mtu anaweza kunizidi mimi kwa maneno, sitaki tu kusema. Kwa hiyo chuki na mambo kama hayo yasikupe shida sana, yasitoe shida na watu wasinionee huruma, kwa sababu ni sehemu ya mafunzo, kwa sababu mtu anaposema kitu anakuwa amekusaidia katika, inakuwa ni kama darasa kwako. Kwa hiyo unaona okay, kumbe iko hivi, basi nirekebishe hapa. Kwa hiyo hao watu tunawahitaji, lakini hii ni toka historia. Mitume yetu imepigwa, imetukanwa, imesemwa. Mimi nani nisitukanwe na kusemwa? As long kwamba kile ninachokifanya mimi nakiamini na kile ninachokifanya nakijua kwamba kina faida na kinaleta matokeo, mimi siwezi kuumia wala kulalamika mjomba.
Naamini mjomba utakuwa umepitia changamoto nyingi. Miongoni mwa mambo ya kusemwa, mtu kuonea chuki kutokana na mafanikio yako, hii inakuwa ni issue ndogo kwako. Kwa vijana ambao wamekuwa wakiingia kwenye game na wamekuwa wakipata mafanikio makubwa kutokana na sanaa wanaofanya, jinsi wanavyopata hizi chuki, na lipi la kuambia?
Sijui mafanikio wewe unayapima kwa kiwango gani, kwa sababu mtu unaweza ukahisi labda ukiwa na gari, ukiwa na nyumba ni mafanikio. Mafanikio ni kuwa na good, yani kuwa na mahusiano mazuri na jamii yako, watu wanakuzungumzia vizuri sehemu kubwa, sehemu ndogo wanaweza kukuzungumzia. Vitu hivi vipo, fedha, hata ukifanya ujambazi unaweza kupata na ukanunua kitu. Kwa hiyo mimi mafanikio naomba tuyaweke kwamba sio watu kuwa na nyumba, kwa sababu nyumba zinapitwa na wakati, magari yanapitwa na wakati. Unaweza ukawa na magari mengi lakini huna heshima. Unaweza ukawa na nyumba nyingi lakini huna nidhamu. Unaweza ukawa na kila kitu lakini watu hawakuzungumzia vizuri. Siwezi kusema hayo ni mafanikio. Wewe ni mtu tu ambaye unaishiishi tu. Kwa mafanikio kwangu ni mtu kuwa na mahusiano mazuri na jamii yake, kwa sababu mimi nikisema nianze kuorodhesha miradi na nyumba, magari niliyokuwa nayo, vitu nilivyokuwa navyo, nikisema ni print account yangu statement pale benki niweke hadharani, watu wanaweza wakashtuka. Lakini je, nitakuwa nimesaidia watu au nimetaka kujiproud na kutaka sifa? Lakini kwa sababu dunia inataka hivyo, nafikiri iko wakati sasa itabidi nianze kuweka vitu vyangu na mimi hadharani ili tuende sawa sawa.
Okay, haufikiri mjomba kwamba mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia siku zote na ambao wamekuwa wakikusupport wanahitaji kuona mafanikio yako mjomba, unaendesha gari la thamani, maybe V8, Rolls Royce, uone kama kuna umuhimu?
Mjomba, hiyo gari yangu ni V8, ni zaidi ya milioni 150 hapo nje. Kwa hiyo lakini sijawahi kujiproud kwamba na V8 gari naoendesha. Sio hiyo tu, gari zangu zote mimi ni kali, zote ni nzuri, lakini hazijawahi kuwa sehemu ya kujivunia. Hiyo ni sehemu ambayo nafsi yangu inafurahi, inaendesha gari kubwa ya juu na enjoy. Lakini nikitaka niseme ni hii ndio gari ambayo naweza kufanya hivyo. Mjomba, nafikiri ifike wakati sasa nianze kufanya hivyo ili tupunguze maswali kama haya. Najisikia fahari na najisikia raha sana, na hasa tukio hili ambalo linakwenda kufungua Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba wanaposema bata la Dar es Salaam kwamba kwanza tunarudishiwa Leaders Club, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa moja ya kilio kikubwa cha wasanii wengi na wanamuziki. Tunaweza kusema mchango wa mziki wetu hasa mziki wa dansi kupotea ni kwa sababu ya kufungwa kwa Leaders Club. Lakini pia concept yenyewe ya ongea na mama, tunajaribu kumuona kama ni rais ambaye anasema nipo kwa ajili yenu, niambieni mnachotaka, msilalamike pembeni, zungumzeni na mimi, semeni na mimi. Lakini pia testi yenyewe ya kwamba tunazindua kampeni ya usafi wa mazingira. Usafi ni ustaarabu.
Wanasema unaanza na sisi. Lakini pia ni heshima mtu kama mimi kuwepo, kwa sababu mkuu wa mkoa amefanya uteuzi wa kuniteua kuwa balozi wa mazingira kwa kinywa chake na kwa barua. Ni heshima. Kwa hiyo hapo nimejibu swali lako moja tu, najisikiaje? Labda kama kuna la pili.
Okay, sawa.
Sawa.
Umekuwa balozi umesema mkuu wa mkoa amekuteua, lakini kama mkongwe, lakini pia kama mjomba wa wasanii wengi kabisa, kuna maswali mengi watu ambao wanajiuliza, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea mbalimbali, labda kuna haja ya wewe kuwaelimisha vijana wako, wadogo zako wengine wamekukuta kwenye industry.
Ya, mimi nitabakia kuwa kaka na nalitafakari sana hilo. Kwa hiyo nalitafakari kuliweka kwenye mazingira ya kwamba je, hii ni bifu au event yenyewe ya siku, kwa sababu inamhusu mama. Labda siku nyingine nikiulizwa hili swali nitalijibu.
Sawa, lakini unahisi haya makundi ambayo umeyazungumza kuna namna yote anakuza muziki?
Mziki unakuwa kwa namna gani sasa, hiyo ndio issue nyingine. Lakini mziki unakuwa, unaona kwamba mtu yoyote, mtoto yoyote anajua kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye mitandao kuhusiana na haya makundi mawili. Ni swali la mtego na najua mnataka nijibu nini, lakini kwa sababu kama mlivyosema mimi ni mtu mzima na ni mjanja, na wakwepa hivi na wakataa kidogo.
Kiutu uzima.
Na wakataa kiutu uzima.
Sawa, sawa, umesema kwamba hautaongea chochote kwa sababu ya wingi wa kamera ambazo zipo, lakini tumeshuhudia mabifu mbalimbali duniani ya kuwapoteza baadhi ya wasanii. Tunamzungumzia kina Tupac Shakur, walishia kupotea. Je, unafikiri sawa, hutaki kuzungumzia?
Nitakuwa nimeshajibu swali lako. Nikijibu hilo nitakuwa nimejibu swali lako.
Oh, yeah.
Sawa. Zamani tulikuwa tuna compete sana, tunafanya competition na wasanii wa Nigeria. Tulikuwa mbali sana. Tulikuwa tukiingia kwenye categories za baadhi ya tuzo tunashinda.
Mbona maswali ya leo yote kama siyataki?
Tulikuwa tunashinda. Lakini sijui.
Ni kwa sababu ya mapiano au?
Lakini sasa hivi tukiwepo kwenye category tunaogopa. Tunajua kabisa mtu fulani atakuwa ashachukua kabla hata tuzo zenyewe kukamilika.
Hapo kwanza tumepoteza ile spirit ya uzalendo wa pamoja, kupushiana.
Sawa.
Watu wameacha kupushiana kama nchi. Kumekuwa na makundi mengi sana katikati. Lakini pia unajua mashindano, tuzo za ndani za nini tunaweza. Unajua ule mziki ni mziki wa dunia. Kwa hiyo ukifanya ujanja ujanja, ukifanya mambo ya kubite bite somewhere kwenye mambo huwa yanakataa. Kwa hiyo watu wakipima mziki kwenye mizania wanaona kwamba hauna ile standard ya kimataifa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo ni wakati sasa kurudi na kutafakari na kutengeneza mziki ambao tutaweza kuuza na ukatokea kama identity na tutakwenda. Lakini mziki unakuwa, naomba mnikoti hivi, mziki unakuwa na wasanii wanafanya vizuri.